Kweli tumekuwa na mkutano mzuri na wanahisa wetu, na kama mtakumbuka kwamba miaka miwili iliyopita tumekuwa tukifanya mkutano huu kwa njia ya kidijitali ama kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo baada ya miaka miwili hatimaye leo tumeweza kukutana tena na wanahisa wetu ana kwa ana. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefurahi kuwaona, lakini na imani pia na wao wamefurahi kutuona sisi. Labda kwa kifupi tu kabisa ni kwamba benki imekuwa na mafanikio mazuri sana kwa mwaka wa 2021, na nadhani mwenyekiti tayari ameshayaelezea kwa kifupi. Kifupi tu ni kwamba tuliweza kupata faida baada ya kodi ya bilioni 290 ambayo ilikuwa ni ongezeko la takriban asilimia 41 ukilinganisha na faida ambayo tuliipata mwaka wa 2020, faida ya bilioni 206. Sasa kutokana na faida hii ya bilioni 290, wanahisa leo wameidhinisha gawio la shilingi bilioni 96.7 likiwa nalo ni ongezeko la asilimia 41 kutoka gawio la shilingi bilioni 68.5 ambalo liliidhinishwa na wanahisa kwa mwaka wa 2020. Na ukiangalia sasa kwenye gawio kwa hisa moja, gawio kwa hisa moja kwa mwaka huu wanahisa wetu watapata shilingi 193 kwa hisa. Hii nayo ikiwa ni ongezeko la asilimia 41 kutoka shilingi 137 kwa hisa ambayo waliipata mwaka jana. Mwenyekiti ameongelea kota ya kwanza ama robo ya kwanza ya mwaka 2022. Ni kweli tumeanza mwaka vizuri, na mimi labda niendelee tu kusisitiza kwamba na kuwahakikishia wanahisa wetu wote na wateja wetu wote kwamba tutaendelea kutekeleza kwa makini sana mikakati ambayo tumejiwekea, na tuna imani basi kwamba malengo ambayo tumejiwekea kama benki tutayafikia na kuyapita mwaka huu wa 2022. Wanahisa wategemee nini hasa kwenye mafanikio ya benki? Nadhani tumeshalijibu tayari kwamba tumeanza mwaka 2022 vizuri kabisa. Na unaposema umeanza mwaka 2022 vizuri una maana gani? Ina maana umeshaangalia tayari hii miezi iliyopita umefanyaje. Na sisi tumewaambia kwamba miezi mitatu ya kwanza ya mwaka 2022 tayari benki ya NMB imetangaza kutengeneza faida baada ya kodi ya bilioni 101.